Kuelekea katika mchezo wenu.
Mimi siliogopi hilo kwa sababu gani? Angalia yeye kapigana muda mrefu lakini jina lake limekuwa limechelewa huko huko chochoroni. Mimi nimepigana muda mfupi afu ndo na trend sasa hivi hapa. Kwa hiyo ni wakati wangu wa kumpiga tu. Hamna kuulizana. Huu ndio wakati wangu mimi.
Pengine sasa una pigo gani jipya ambalo linakuja kuelekea katika mchezo wenu?
Hii ngumi ya kigeni iliyotoka kwa Said Kisopu namletea yule pale Said Mbelwa, aenda kutana ngumi inaitwa Ndoige. Hii ni ngumi inayokunja kona. Akikaa kushoto inamfuata, kulia inamfuata. Yaani hiyo ngumi ikituma kama parapanda mzee. Huwa haimwachi mtu salama.
Ndio tegemee knockout au tegemee mchezo ambao unaishi katika nini zote?
Bwana, kupigana mimi na point na yule pale itakuwa hakuna. Yaani mimi na yule mmoja muue mwenzie tu kama nilivyosema. Yaani inatakiwa hivyo yani. Yaani akae akijua ni kwamba ile alochukua inamponza na mimi alochukua ni ya moto, itakuwa siku hiyo hela ikapoe.
Kwa hiyo tutegemee tafuta ambulance kabisa.
Yaani siku hiyo kama alivyoandaa yeye yani ambulance yake inawezekana alioandaa yeye nikaitumia mimi, inawezekana kweli akaitumia mwenyewe. Yaani siku hiyo Mandonga mtu kazi hana salamu nzuri. Ni kupiga tu yule, hamna mfumo mwingine.
Unawaambia nini sasa Watanzania kuelekea katika mchezo wako wa Morogoro?
Yaani Watanzania wengi ninachowapa support na ninachowashukuru kwa sasa wanavyonifuatilia Karim Mandonga mtu kazi. Basi naomba Mungu awape nguvu wazidi kunifuatilia kwa pambano la tarehe 25 mwezi wa 11 ndani ya mkoa wa Morogoro, uwanja wa Jamhuri Stadium. Na wakaribisha wasiangalie kwenye video tu, wakiangalia kwenye TV watazulumika, waje washuhudie siku hiyo maneno ya Mandonga mtu kazi alipoyatamka, je, ndio alivyoyafanya yamefanana au yametofautiana? Wasisubiri Mandonga kamaliza shughuli akaja akawasimulia tena. Mimi nilikuwa naomba Watanzania wote siku wafunge safari yao waje Jamhuri Stadium waangalie tarehe 25 mwezi wa 11 Mandonga mtu kazi. Hiyo ngumi ya Ndoige ni ngumi ya aina gani? Yaani hiyo hata akienda kununua vocha ya jero inamfuata mgongoni mzee. Hiyo ndio inaitwa Ndoige.
Mandonga, watu wengi sana wanakuchukulia poa sana kuelekea katika kupita kali yako ya ngumi unaocheza. Wengine wanasema tukiingia na Mandonga afike hata raundi ya tatu, tukiingia na Mandonga afike hata raundi ya pili. Juzi kati tumemsikia Mlela akizungumzia kuhusu kuweza kupigana na wewe, anasema muda wote ule anaweza kaishi na wewe. Wewe unalizungumzaje?
Yaani huyo alomtaja mimi simtaji jina kwa sababu huyo kashapotea mjini. Yaani yoyote sasa hivi alopotea mjini anatakiwa kiki yake yake kwa Mandonga mtu kazi ili nimpeleke mjini. Sasa mimi sina muda wa kuwasaidia watu kuwapeleka mjini. Hawana shukrani. Bondia alonipiga mimi nimempeleka mjini kwa kumtangaza kwenye promo kama hivi. Leo anakuja anaongea tena yeye mwenyewe. Wao alompiga akawa tajiri, mimi nimekuwa maskini. Sasa wao hawafai kusaidiwa hawa. Yaani hawa wamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mandonga mtu kazi huyo anaotaka kupita mbele, mwambie hivi, pambano hata nyumbani kwake kwa mkewe. Mimi niko tayari, namfuata saa hiyo hiyo, anapigwa ngumi mchomoko, anakaa chini. Ila huyu inamhusu Ndoige. Hii Ndoige ya huyu bwana inamhusu hiyo.
Ngumi inakunja kona.
Yaani ngumi na ukunja kona. Kwa hiyo bondia wa Tanzania ambao ninawaheshimu wakae wakijua ni Twaha Kiduku mdogo wangu, sawa bwana, show bendera chuma, mlingoti chuma, na Selemani Kidunda Mtumbadi ambao jina kadashia mwenyewe kakubali jina kumwachia Mandonga mtu kazi na Mandonga Mtumbadi. Yeye anaitwa nusu mtu nusu jini. Walobakia wote napita nao. Yaani wote napita nao 140. Yaani wa mchana ile usiku napita nao.
Kwa Mandonga, sasa tugemee katika michezo yote ambayo unakuja, wengi wanakuwa una guarantee gani kumpiga mtu katika raundi ya ngapi katika michezo?
Mimi from nowhere kukuambia raundi si nitampiga raundi ngapi, hiyo itakuwa ni uongo. Hakuna binadamu anayejua anakufa lini. Yaani hiyo ni swala la Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kile bondia anajiandaa na kwenda kuchuana michuano, katika michuano kuna matokeo yote huwa yanatokea. Isa ikawa ukashinda kwa pointi, ukashinda KO, ukatoa suluhu. Yote ni michezo ilivyopangwa. Lakini Mandonga mtu kazi na waidi kazi ambayo jiandaa mimi. Yaani naipeleka ngumi gani pale katika ulingo ya kumhusisha mpinzani wangu. Hiyo ngumi inaitwa Ndoige. Mandonga mtu kazi, nimekuja na slogan mpya. Na hiyo lazima nifanye kazi. Kwa sababu ya ngumi ikitumwa kama parapanda mzee. Parapanda likitumwa huwa alimwachi mtu salama kaka. Huwa alama lirudi na faida yake.
Akikupiga
Yaani akinipiga nimempiga na nikimpiga nimempiga zaidi. Mandonga mtu kazi, sio mtu kupoa.
Unasema wanakuheshimu Selemani Kidunda na
Basi hao waliobakia wawili tu.
unawazungumziaje mtu kama Dullah Mbabe yuko pale?
Dula Pasi siwezi kumzungumzia vipi? Yaani kama anapita mbele napita tu. Mimi si mtu kazi nimekuelekeza nawe. Yaani nachokuelekeza mtu kazi, yani songea maneno katoa chooni au maneno nikawa nimefundishwa. Naongelea maneno ambayo yapo. Sawa bwana. Kwa sababu mimi hapa nitakuwa nipate njia iwe kubwa zaidi hapa nilipokuwa nayo. Inatakiwa mimi ninunue mandege, ninunue magorofa, niwe na majumba mazuri, hasa nitayapata wapi? Bila kupigana na hawa waliokuwa wakubwa.
kwa yote unapita naye.
Ila yoyote napita naye.
Ukitangaza pambano ukitokea promoter akasema tupigane na Dullah Mbabe,
Yaani from nowhere kumtaja mtu jina ndio hilo tatizo lilolikataa sasa hivi. Kwa sababu gani? Nikikutaja taja sana unakuwa star zaidi, alafu mimi nilipi? Umeelewa? Ila yoyote yule anajisikia kupita na Mandonga, yaani mimi niko tayari muda wote. Ukiniambia bwana tupiganie nyumbani, uwanja mpira uchochoroni, Mandonga mtu kazi kazi kazi. Ila kuwataja watu majina, bwana, hiyo haitokei tena milele. Kwa sababu nikitaja jina la mtu ndio anaenda mjini. Sasa ni kwa nini kupaisha jina lako uende mjini wakati Mandonga mtu kazi hajalipwa? Kwa hiyo sasa hivi yani anaotangazwa jina labda kama huyu umemuona huyo, si nimeongea naye leo, anakutana ngumi ya kigeni. Atajitaji jina sana huyo naye ndio leo katajwa mwisho. Anatakiwa abaki mwishi tu, huyo mzee anaendelea kukaa na uzee wake huko huko. Mandonga anatakiwa aende hivi. Yaani Mandonga anatakiwa hivi kwa sababu Mandonga mzee wa mwewe. Sasa hivi nakula ndege kwa mpaka basi. Kwa hiyo hapa nyewe sio muda mrefu yani. Nitapanda ndege nitakwenda UK.
Mandonga, miongoni mwa kauli yako umesema unataka kumiliki ndege, kumiliki vitu vizuri. Ndege aina gani ambayo unapenda?
Yani ndege nayoipenda sana, ndege hapo ndege ya kisela tu first jet yani. Naikubali sana jet yani.
Iwe private ya vitu ngapi?
Ya afro akiwa hata watu 15 anatosha, hata watu 15.
Familia au manake ukiwa unatoka sehemu unaenda kufanya yako.
Ya anaondoka na pati yangu, yani kwamba nina familia na wadau wangu tunaenda kufanya jambo lolote. Hiyo naliomba sana kwa Mwenyezi Mungu yani usiku na mchana.
Baridi sana Mandonga.
Ya na hapa yenyewe namshukuru na mdhamini wangu blaza mmoja hivi. Sawa, anaitwa CK ambao yuko zake UK. Sawa, huyo blaza yuko Uingereza, maana sasa hivi hapa ameshaniandalia gym kubwa yani ya kifahari ambayo kuisha pambano hili hapa.
Uingereza hapo baba.
Ishaingia Bongo, iko hapa.
Haingia Bongo.
Hiyo KC inauza magari kwa mnada, inauza vifaa vya mazoezi, inauza matrekta, yani inauza vifaa vya aina mbalimbali KC team. Sawa bwana, huyo bro wangu yuko Marekani, yuko nani Uingereza, na hivi ninavyoongea mimi nishakuwa na gym ya brand, yani bonge la gym, bado kulibeba kwenda na Morogoro. Kwa hiyo hapo ndo nikatafuta eneo Morogoro, nikisha pambano hili natangaza gym yangu kuisajili ndani ya mkoa wa Morogoro, gym ya